Aliyemleta Yusufu mbele ya Farao, jamani, sio Mungu. Aliyemleta Yusufu mbele ya Farao ni yule mnywesha kikombe wa mfalme. Ndiye aliyetaja jina lake mbele ya Farao. Farao akasema njoo. Alipokuja sasa, upako wa Mungu ukaja juu ya Yusufu ili kuleta majawabu. Wewe sasa kila mtu unagombana naye, nani atakufungulia mlango? Nani? Nani atakutaja kwa wengine? Umeokoka, uzungumzi na watu wasiookoka. Hujui kwamba watu ambao hawajaokoka wengine ndio wafungua milango. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Huko kwenye nafasi ya kufanya kazi, anakuja mtu ili umpe huduma, unampa huduma kwa nyodo. Hujui kwamba ana mkono wa kukufungulia mlango. Kwa hiyo akikukumbuka tu anasema, nimpeleke huyu mahali pale ana na nyodo zake, anauchuna. Hivi kwani ukiwa polite unapoteza nini? Eti kwa sababu unaingia hotelini. Unaingia hotelini. Unaenda hapo hotelini ili kupewa huduma, ndio uanze kuzungumza kwa dharau na watu wanaokuhudumia. Unajuaje kwamba huyo mtu anayekuhudumia hana masters, amekosa kazi, kwa hiyo anafanya kazi ya hoteli kwa muda? Unajuaje? Kwani Yusufu si alikuja kuwa waziri mkuu, si alikuwa houseboy nyumbani kwa Potifari? Eti kwa sababu unamfanya kazi nyumbani unampelekesha, wakati yeye amekubali kufanya hiyo kazi kwa sababu anasubiri neema ya Bwana imtembelee, mlango ufunguke. Unamtesa houseboy leo atakaye kuja kuwa waziri mkuu kesho, ambaye wewe utakwenda kuwa msaidizi wake. Alafu anakumbuka, aha, wewe ndio ulinitendea mambo ya ajabu eh. Bwana Yesu asifiwe. Tuna shida, watu tuliokoka tuna shida ya kuwa polite na watu. Yaani kuwa tukuzungumza tu vizuri na watu kwa sababu unafikiri eti hawezi kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, akamwambia Koreshi, nitalegeza viuno vya wafalme wafungue mlango. Mimi sitafungua mlango. Wewe umeng'ang'ania Mungu fungua mlango, anakuambia huyo unayemdharau ndio mwenye funguo ya kufungua mlango wako. Sasa unaanza kuona kazi kwenda kunyenyekea tena kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu anasema kwa sababu ya upako ulio juu yako Koreshi, mimi nitatangulia mbele yako na kusawazisha palipo paruza. Alafu nitafungua milango ya shaba, kwa sababu hiyo huwezi ukafungua na hakuna mtu mwingine anaweza kukufungulia. Alafu nitakata mapingu ya chuma. Alafu nitakupa hazina za gizani. Wewe giza ulitaki. Yaani wewe umeokoka, yani hata baa kusogea hutaki. Wanasema ni dhambi, ni dhambi. Yaani dhambi inaweza ikakuvamia tu kirahisi hivyo. Eti kwa sababu unapenda nyama ya kuchoma, lakini hiyo nyama choma nzuri kwenye baa unasema afadhali nikae bila nyama choma. Wewe kaa bila nyama choma. Mimi naingia kwenda kula hiyo nyama choma. Kwani mimi naenda kunywa pombe? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana tena Yesu angekwepo na anajua kabisa Rose Garden ndo kunachomwa nyama nzuri na anataka nyama choma nzuri, ungemkuta amekaa pale na anapasua nyama choma. Alafu akija mama wa Samaria analeta za kuleta, anamtwanga injili na anaokoka na anakuwa mwinjilisti. Maana hata wanafunzi walipokuja wakashangaa, Yesu anaongea na mdada, anapoteza ushuhuda, anapoteza ushuhuda, anapoteza ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ghafla wakasikia huyu dada, wakaona huyu dada anaenda kuleta kijiji kizima. Unaenda mahali kama tulipokutana siku ile Haruni na John, alafu unaanza kuwasemesha tu, we leta huku. Alafu baadaye unasema nimeokoka. Anasema umeokoka una lugha chafu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Onyesha tabia ya Kristo kila unapoenda, una upako juu yako. Lakini sio kila kitu huo upako utafanya. Huo upako unasababisha vitu vitokee. Atakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pa siri. Kwa nini? Ili upate kujua kwamba ni Mungu anayekuita kwa jina lake. Kwa hiyo anasema ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake. Kwa hiyo upako wa Mungu ukiwa juu yako, yani jua kwamba mkono wa Mungu uko thabiti kwako. Unajua tatizo letu Eliza, tunapenda kumwambia Mungu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi kwenye maombi. Mungu fungua huu mlango. Nani kakwambia kwamba Mungu kazi yake ni kufungua milango? Wewe muulize Mungu sasa, Mungu, nimejaribu kufungua huu mlango haufunguki. Shida ni nini? Labda unang'ang'ania kufungua mlango ambao upande wa pili kumejengewa ukuta, hata ukifungua utakuta ukuta.
Mungu anajibu kuambia that is not the door, that is not the door. Jaribu mlango mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utakuta maombi yetu sisi ni Bwana onekana. Kwani haonekani? Jidhihirisha, kwani hajidhihirishi? Bwana wakajue. Uliza, uliza, uliza. Kitabu cha Isaya 45:11, niulize kwa habari ya mambo yajayo, habari za watoto wangu, kazi ya mikono yangu niagize. Usiniagize kazi zako, agiza kazi za mikono yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mkono wake utakuwa thabiti. Alafu anasema sema pili, na mkono wangu utamtia nguvu.